Kwingineko, baadhi ya Wakenya kutoka sehemu tofauti nchini wanaendelea kukadiria hasara kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Baadhi ya wanafunzi wameshindwa kuendelea na masomo baada ya shule zao kukumbwa na mafuriko. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Huu ni mto Migori ambao umevunja kingo zake na kusababisha mafuriko katika vijiji vilivyo karibu nao. Mafuriko yamesababishwa na mvua kubwa inayoendelea sehemu hiyo. Katika eneo la Nyatike, baadhi ya wakazi wamelazimika kuhama makwao kufuatia mvua iliyowasababishia hasara, huku baadhi ya wafanyabiashara wakipoteza mali ya thamani kubwa. Familia zilizohama kwa sasa zinaishi katika viwanja vya kanisa na shule, huku ikitarajiwa kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka iwapo mvua itaendelea kunyesha.
Vitu zetu zimeharibika, zimeenda, hazipo. Unaona hiyo kiosko hii pale imezama ndani ya kabisa, ndani ya maji.
Mpaka hadi sufuria zimeenda. Maharagwe tulipika usiku tutakula saa hii lunch hakuna, imeenda na maji, imesombwa na maji.
Katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, watu kutoka vijiji vinne wameathirika na mafuriko. Mvua ilionyesha kwa siku mbili mfululizo imeathiri watu wanaoishi katika maeneo ya Ariri, Kopondo, Riat na Minyere. Viongozi katika eneo hili wanataka serikali ya kaunti iwasaidie kutengeneza mabwawa ili kutatua tatizo la mafuriko.
Aol to karingo wa.
Katika kaunti ya Kisumu, wakazi wameamua kutumia mashua katika barabara ambazo hutumika na gari kutokana na mafuriko. Zaidi ya familia 300 kutoka eneo la Kakola Ombaka wamelazimika kuhama makwao. Sasa wanahofu kuwa huenda kukakuwa na mchamko wa magonjwa kutokana na maji chafu.
Saa hii sijui mara ya tano kwa maji tu peke yake, watu wanahama wanarudi, wanahama wanarudi. Juzi tunaenda kwa nyumba, ikifika wiki mbili hata skuli hakuna watoto wanaenda leo.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Kasiwindi, Kalo na Kanyipola katika sehemu ya Nyando. Katika kaunti ya Baringo, shule kadhaa zimefurika na kutatiza shughuli za masomo. Sasa wazazi wanataka hatua za kivitendo zichukuliwe ili kuwawezesha wana wao kurudi shuleni. Sharon Baranga, NTV.